Kwa hiyo watu wanaoa ama wanaolewa kwa sababu ambazo zisiokuwa rasmi, kiasi ambacho inapelekea ndoa kuingia katika dosari na ndoa kuvunjika. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qal, hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Allah amiradhi, kutoka kwa Mtume, rehma za Allah ziwe juu yake na amani. Qal, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunkahu almar'atu li arba'in, huolewa mwanamke kwa mambo manne. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema maneno haya sivyo vile ambavyo watu walivyomuelewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wa balagha wanasema kwamba maneno haya manne aliyoyatamka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam si jumlati ismia, bali ni jumlati khabaria, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitoa habari na wala sio akizungumza kwamba mambo haya lazima mtu ayafanye manne haya. La, anaweza akachagua sababu yoyote na akafanya jambo hili la ndoa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tunkahul mar'ati li arba'in, huolewa mwanamke kwa mambo manne. Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhabarisha na kutusimulia kwamba watu hupenda kuoa kwa mambo haya manne. Jambo la kwanza, limaliha, wanaoa kwa sababu za mali. Leo vijana wengi wanapenda kitonga, wanapenda mteremko. Unaweza ukasikia shehe, hakuna mama ambaye anaweza akanilea mwenye maisha yake mazuri. Kwa hiyo anaoa kwa sababu ya mali. Mali ikiwa haipo, mali ikiwa imetoweka, ama maokoto kujionea watu wa leo hayapatikani, basi ndoa hiyo tayari inaingia katika dosari, ndoa inaingia katika migogoro, kwa sababu hakuna maokoto, kwa sababu hakuna kipato kinachopatikana kwa bwana huyo. Lakini pia vile vile katika mali, hata kina mama, jambo hili la mali ni jambo ambalo wanaliweka sana mbele. Anapokwenda mtu kutaka kuoa, wazazi ama ndugu ama familia huwa wanauliza, bwana huyu anafanya kazi gani? Je, ana nyumba? Je, ana gari? Je, ana nini anamiliki? Kwa maana watu wanaoa lakini pia wanaolewa kwa sababu ya mali. Mali inapokuwa haipo, ama mtu alianza hali ya kuwa na maisha mazuri katika ndoa, na pale maisha yanapokuwa yamebadilika, basi watu wanaingia katika migogoro na watu hutaka kuivunja ile ndoa kwa sababu ya mali. Hilo ni jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea kwamba watu hupenda kuoa kwa sababu ya mali. Lakini jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wanapenda kuoa wale hasabiha, kwa sababu ya nasaba ama ukoo, kwamba watu wanaangalia ukoo gani wa kuenda kuoa, wanatafuta koo zilizokuwa maarufu, wanatafuta koo ambazo zenye kipato ama uchumi wa hali ya juu, hali ya kuwa wakitarajia kwamba katika familia ile iweze kuwanyanyua ama iweze kumnyanyua kutokana na kile kipato ambacho familia ile inayo kwa kipato hicho, ama apate umaarufu ama apate jina zuri kutokana na familia ile ambayo aloenda kuioa ama kuolewa. Lakini jambo la tatu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba watu hupenda kuoa walijimaliha au walijamaliha, ni kwa sababu ya uzuri.
Mtu anaangalia uzuri, na siku zote wanasema watu uzuri ni tabia, uzuri sio muonekano. Lakini watu wanafata body na shape, kwamba huyu mwanaume ni handsome, anafata uhandsome, ama huyu mwanamke ni mrembo, anafata urembo, kiasi ambacho kesho urembo ule unapoondoka ama panapoingia dosari, basi dosari hile inapelekea mtu kuona kwamba mwanamke huyu hafai. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia katika jambo la nne akasema, walidiniha, na mwanamke huolewa kwa sababu ya dini. Na Mtume akasema, akatilia mkazo akasema, fadhfar bidhati dini tarbat yadaka. Anasema na mtu ambaye mwenye dini ndiyo mtu aliyokuwa bora kuliko mtu yoyote yule. Kwa hiyo kiufupi, haya ndiyo mambo manne ambayo wengi wanapenda kuoa kwa sababu ya mambo manne haya. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza tuangalie dini. Dini ndiyo kila kitu. Mwanamke akiwa na dini, basi atakuwa katika hali ya hofu ya kumwogopa Allah, na mwanaume akiwa katika hali ya dini atakuwa katika hali ya hofu ya Allah. Inapokuja fikira mbaya za kuachana, basi lazima atamrejea Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Niwape kisa kidogo, kisa ambacho zama za Saidina Umar radhiallahu anhu. Kipindi cha Saidina Umar, siku moja Saidina Umar alitoka usiku kwa ajili ya kuzuru na kuangalia jamii anaiongoza kwamba inaridhika kutokana na mwongozo ambao anaokwenda nao na kuwasikiliza wana changamoto gani. Basi ndipo Saidina Umar alifika katika nyumba mama mmoja, na ujumbe huu uwafikie wana mama wote waliokuwa katika ndoa. Saidina Umar anasikia malalamiko kutoka kwa mama huyu. Mama huyu anasema, analalamika, anasema usiku ni mrefu kwangu, usiku umekuwa mrefu kwangu mimi, lakini namuogopa Allah. Saidina Umar anasikiliza, anasema anaogopa Allah na usiku mrefu ana nini mwanamke huyu? Mwanamama akaendelea kusema, usiku umekuwa mrefu kwa sababu mume wangu hayupo, yuko vitani. Usiku kwangu umekuwa mbaya leo hii kwa sababu mume wangu hayupo. Lau si hofu ya Allah, basi leo kitanda changu kingecheza katika kona zote za nne. Kitanda changu leo kingetikisika kutokana na watu wa leo wanavyosema, kutokana na ugumu nilokuwa nao, kutokana na ugwadu nilokuwa nao, kutokana na upwiru nilokuwa nao, basi leo hichi kitanda kingetikisika kona zote kwa namna vile ambavyo ninajisikia. Na kama angekuwepo mume wangu leo hii, basi kitanda ama chumba hichi kingepata habari kutokana na vile hali ambayo ninajisikia. Mwanamke huyu alikuwa akisikitika usiku, na msiku alikuwa anauona mbaya, lakini alikuwa na hofu ya Allah. Lakini maasafin shadid, wanawake wa leo hawawezi haya ya mcha Mungu mwanamama huyu, kwamba leo unamkuta mwanamama mumewe katoka tu kaenda kazini, tayari huku nyuma anaingiza mwanamke, anaingiza mchepuko. Na hayo ndiyo matatizo tulionayo. Na mume akijua kwamba mimi nachepukiwa na mke wangu, basi hapo hapatoshi, lazima mume atachachamaa, lazima mume ataacha mke huyu, kwa sababu wanaume wengi tunapenda wanawake waliokuwa wenye kutulia, na wala hatupendi wanawake ambao micharuko, wala hatupendi wanawake ambao wahovyo.